Hujambo na karibu. Kwa maadhimisho ya Sikukuu ya Jamhuri mnamo Desemba 12 mwaka wa 2024 huko Rongo, Kaunti ya Migori. Hafla za kusoma hotuba ya Rais William Ruto zilivurugwa na kundi la vijana waliokuwa wakipinga baadhi ya sera za serikali. Vijana hao waliodaiwa kuwa na hasira kuhusu gharama ya maisha waliwatatiza viongozi wa serikali waliokuwa wakitoa hotuba kwa kuzomea na kurusha maneno ya kejeli, hali iliyopelekea polisi kuingilia kati kurejesha utulivu. Katika matukio kama haya, kawaida wananchi hupinga kwa kudai haki zao, hasa kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha na ukosefu wa nafasi za kazi. Taarifa zinaonyesha kwamba juhudi za maafisa wa usalama kurejesha amani zilipelekea kukamatwa kwa baadhi ya wahusika wa vurugu hizi ili kuzuia hali kuharibika zaidi. Kwa upande wa kitaifa, Rais Ruto alitilia mkazo mipango ya kupunguza gharama ya maisha kupitia ajenda ya makazi nafuu na kuimarisha ajira kwa vijana. Alisisitiza kwamba serikali ina lengo la kupanda miti milioni 1.5 kila mwaka kama sehemu ya juhudi za mazingira na maendeleo endelevu. Matukio haya yameibua mjadala kuhusu jinsi ya kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na wananchi ili kushughulikia changamoto zinazowakumba kila siku. Nikiripotia Kifagio Media Team.
Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Je, taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Kwa nini utuchague? Timu yetu imebobea kwa ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. Nambari yetu ya simu ni 0798 558 240, 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors. Tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu.